Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tamaa yako na hamu yako katika kuhakikisha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii vinafanya kazi kwa uadilifu, kwa maadili mazuri, lakini pia vikienda sambamba na wakati wa sasa.
Heshima ya nafasi.
Wakati wa sasa, na kufahamu kwamba wizara hii inayokwenda na kwenda kuvikuta vyombo vya ulinzi na usalama, ninafahamu kwamba vinaachana katika njia mbili. Iko njia ya kwanza ambayo ni ya kijeshi, lakini njia ya pili ambayo ni ya kiutawala kwa maana ya administrative. Kwa migawanyo hiyo, kwa maana ya hierarchy hizo mbili ninazifahamu sana. Mahala ambapo ni pa kiutawala tutakwenda kiutawala, lakini amiri jeshi mkuu wa nchi hii ni wewe. Mimi sishei na wewe nafasi hiyo. Nitaviheshimu vyombo viweze kufanya kazi yake, na mimi nitafanya kazi za kiutawala. Pale ambapo vyombo vinafanya makosa, kazi yangu mimi ni kutaarifu kwamba kuna mambo hayako sawa. Lakini mimi sina cheo chochote na wala sina nyota yoyote, na hukunipa nyota hapa leo. Umenipa jukumu nikusaidie katika kusimamia vyombo hivi ambavyo kwa sehemu vinafanya kazi ya ulinzi na usalama, na ninatambua mimi sio amiri jeshi mkuu. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba tamaa yako, na mara nyingi nilipokusikiliza katika hotuba zako nyingi, unatamani kuwa na vyombo hivi vikifanya kazi kulingana na wakati wa sasa kama nilivyosema, kwa sababu tunataka kujenga uchumi. Tunajenga uchumi wa viwanda ili tuelekee kwenye uchumi wa kati. Hatuwezi kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vinavyobweteka na kukaa. Ni lazima vyombo hivi vishiriki katika ujenzi wa uchumi huu kwa kuzalisha, lakini pia kwa kufanya shughuli zinazoweza kupunguza hata kero zilizoko katika vyombo hivi. Tunao watu wengi katika vyombo hivi, ni idadi kubwa. Wakifanya kazi kwa bidii wanaweza kupunguza hata changamoto zinazowagusa katika maeneo yao. Wanaweza kujenga nyumba, wanaweza kuzalisha, wanaweza kuanzisha viwanda, yako mengi wanaweza kufanya. Katika hili Mheshimiwa Rais, nitajitahidi sana kushirikiana na wenzangu nitakaowakuta kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais, katika maeneo yote, na wizara hii nafahamu kwamba ni kubwa na ni pana sana, ni miongoni mwa wizara kubwa, lakini naamini kuna watu wazuri sana, watu wazuri na wafahamu, tutashirikiana nao, tutafanya kazi ili tuweze kuleta matokeo yale ambayo unayatarajia wewe, lakini pia na Watanzania wanayatarajia. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Makamu wa Rais. Nimekaa naye katika kipindi kifupi katika ofisi yake. Nimelelewa vizuri na nimefanya kazi kwa raha sana. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nataka nikuhakikishie kwamba na huku ninakokwenda nitashirikiana na wenzangu nitakaowakuta kuhakikisha kwamba tunasogeza hii nchi mbele. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wote mnaonisikiliza, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Kwanza nimkaribishe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, atoe salamu kwa kifupi. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama yetu Mama Samia, Waziri wa Mambo Nchi za Nje Mheshimiwa Kabudi, Chief Secretary Balozi Kijazi, Mheshimiwa vyombo vya ulinzi, mawaziri, viongozi mbalimbali, ndugu kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukaa hapa na kukutana na kujenga taifa letu. Pili, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa imani uliokuwa nayo kwangu, kwa kuona nitaweza kukusaidia kwenye wizara hii ya Muungano na Mazingira, wizara ambayo ni nzito kwa taifa letu na muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa nakuja watu waliniuliza, leo utavaa nguo zako za mitumba au utatia kitu kipya? Mheshimiwa Rais, nimenunua suti mpya leo. Kwa hiyo Wale walidhani nitavaa nguo zangu za mitaani, leo sikuvaa. Lakini mitumba hii nayo ni sehemu ya mazingira na ni sehemu ambayo inachafua na kuharibu hadhi ya nchi yetu. Vitu vingine lazima tuanze kubadilika. Mheshimiwa Rais, wizara hii ni ngumu. Tunazo changamoto kwenye wizara, tunazo changamoto kwenye utendaji wa NEMC, tunazo changamoto kwenye manpower za NEMC. Umepiga vita mifuko ya plastiki, umefanikiwa sana Mheshimiwa Rais, hongera sana. Lakini mifuko hii sasa inarudi kwa njia za pembeni, inarudi kwa njia vifunganishi ambavyo ni packages. Sasa watu wanatumia packages kuboresha kufanya ni carrier bags. Sasa hizi carrier bags nazo zinatumika, zinaharibu mazingira kinyume na taratibu za kanuni zilizowekwa na waziri na serikali ambayo waziri wetu ambaye alipita. Kwa mimi naomba watu wa NEMC tuulize, kwa nini substandard vitu hivi viko bado nchini? Kwa nini vitu hivi vinapita kwenye mipaka? Kwa nini vitu hivi viko mitaani havina lebo, na kanuni na sheria zinasema kabisa mfuko wote kifunganishi au mfuko lazima uwe na lebo trademark na jina la yule anayetengeneza. Mheshimiwa Rais, nikuahidi hili tutalifanyia kazi ili kudhibiti na kuhakikisha mazingira yanakuwa salama sasa kwa vizazi vya sasa, vizazi vya kesho na vizazi vya baadaye ambavyo vitakuja baada ya sisi kuondoka. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi kwenye wizara. Wanafanya kazi vizuri na wapongeza, tutaendelea kushirikiana nao ili tuhakikishe taifa hili lina nini. Kama kuna changamoto za vibali, wale wote wawekezaji ambao vibali wametimiza masharti na vigezo vya kisheria hawajapata vibali vao, waje haraka sana kuonana na mamlaka zinazohusika wapate vibali. Tusiwe kikwazo, tusiwe vikwazo wa kuzuia wawekezaji kuendeleza viwanda na kuifanya Tanzania ni nchi yenye uchumi wa kati. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii tena kukushukuru sana kwa imani yako kwangu. Uwe na imani kabisa. Umeona utendaji wangu, namna tunavyofanya kazi bungeni, niko firm lakini niko very fair. Kwa hiyo hata huko wizarani urafiki upo, lakini kwenye kazi za umma hatutafanya urafiki. Tukikutana nje ya kazi za umma tutaendelea na urafiki wetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante na Mungu akutangulie.
Asante sana Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo
Mheshimiwa John Joseph Magufuli, waheshimiwa mawaziri mliopo, wenyeji na mlio hapa leo, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa vyombo vya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana mliopo, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, mimi kwangu ni kuwapongeza tu wateuliwa. Profesa Kabudi amesema vizuri na mabalozi wake. Mimi sina la kuongeza kwenye mabalozi, niwatakie kazi njema. Kwa upande wa mawaziri wawili, mimi leo mmoja nimetoa, mmoja nimepokea. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba aliyetoka tayari alikuwa anakwenda vizuri. Niliposikia umeninyang'anya nikauma kidole. Lakini ni imani yangu kwamba na anayeingia pia atakuja kufanya kazi vizuri. Amezungumza vizuri kuhusu mazingira hapa, na mara nyingi huwa wateuliwa hawa wanakwepa kuzungumza ya muungano. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna challenge kubwa sana kwenye mambo ya muungano. Si kubwa sana kwamba uko hatarini, hapana. Ni mambo ya kufanyia kazi, ni mambo ya kufuatilia sasa hivi na halafu ni mambo ya kuhakikisha kwamba muungano wetu wa Tanzania unadumu. Na katika kudumisha muungano mwaka huu tuna kazi kubwa ya kufanya, mimi na wewe na watumishi wetu kwenye kitengo cha muungano, kuhakikisha kwamba pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinashinda uchaguzi mwaka huu na muungano wetu unaimarika na Tanzania inazidi kusonga mbele. Kwa una kazi kubwa, na mara baada ya kuingia tutakutaka ufanye ziara pande zote mbili za muungano ili uweze kujua yaliyomo ndani yake. Ni makubwa kuliko ya mazingira, ingawa na mazingira nayo yana ukubwa wake.
Kwa hiyo pole sana na hongera sana, karibu sana ndani ya ofisi yetu. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, mimi nishukuru na nikupongeze sana kwa kazi hii nzuri uliyoifanya, lakini niongeze moja. Nilikuwa nasikiliza vizuri kiapo wakati mnaapa na nikashika kifungu cha pili na cha mwisho, yani kifungu viwili vya mwisho, cha mwisho na kinachofuata. Kimoja kwamba utafanya kazi bila upendeleo, bila kubagua rangi, kabila, dini na nini. Na kile cha mwisho kina mambo yake pia mliyasema. Naomba sana shikeni vifungu hivyo viwili, kwa sababu vile vya mwanzo vyote ndivyo, lakini viwili vya mwisho vina mambo mazito. Shikeni na mkafanye kazi kwa kufuata vifungu hivyo. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru, asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.